Yes, kuelekea mechi ya watani wa jadi tarehe 16, mengi yanazidi kujiri sasa hivi, na kubwa zaidi ni kwa upande wa wananchi. Kocha mkuu wa Dar es Salaam Young African Nasreddine Nabi, Mtunisia huyo, ametoa ahadi nzito kidogo kuelekea mechi hiyo, na wananchi wanasema ya kwamba huenda kocha Nabi ana hasira zaidi kwenye mchezo huo. Kocha Nabi anakuambia ya kwamba kama asipoifunga Simba Sports Club ndio utakuwa mwisho wake wa kuifundisha Dar es Salaam Young African. Kama hatopata matokeo tarehe 16 kwenye mchezo wa dabi kati ya Yanga African na Simba Sports Club, basi Nasreddine Nabi atakuwa ndio mwisho wa kikinoa timu ya wananchi Dar es Salaam Young African. Ukumbuke ya kwamba Nabi ana historia nzuri na Simba Sports Club kwenye mara zote ambazo amekutana Nabi amepata matokeo mara tatu, yani ushindi mara tatu na sare mara moja. Hii inaonyesha ya kwamba Nabi ana hasira kweli kweli kuelekea mchezo huo, na anakuambia ya kwamba anaamini zaidi timu yake, anaamini zaidi wachezaji wake ambao wanakitumikia kikosi hicho, kikosi ambacho kimempeleka robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kikosi ambacho kimetoka kumpiga Kagera Sugar mabao 5-0 pale katika dimba la Azam Complex. Anakwambia nakiamini Yanga African, namwamini Aziz Ki, namwamini Fiston Kalala Mayele, namwamini Yannick Bangala kuelekea katika mchezo huo. Lakini Simba nao si wadogo wadogo, sio rahisi rahisi. Ukiangalia na wao kwa upande wao gari limewaka, na hata Nabi anapotoa ahadi hiyo ya kwamba akifungwa na wekundu wa Msimbazi Simba atakusanya virago, basi atakuwa yupo kwenye mashaka kwelikweli, kila akiangalia moto wa Simba kiwasiwasi kinamjia kwelikweli. Hiyo ni ahadi ambayo ametoa Nasreddine Nabi kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi tarehe 16. Bado muda mchache tu kwa kindambo hicho kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo baada ya Nabi kuongea maneno hayo.